Ina maana Ulaya huko hujapiga pesa kabisa, mpaka tunakaa hapa tunasubiri train iweze kupita. Kwa nini usitoe pesa tukanunue gari? Usafiri ndo wenyewe. Mimi nitakuwa na kuendesha dogodogo, niko hapa kwa ajili yako. Eh? Vipi sasa? Mi nikajua umekuja Ulaya huko umekuja na pesa, najua watu wa Ulaya wanakuwa na mapesa mengi mengi, eh? Na mimi dogodogo sasa nimepata mtu mzima wa kuleana naye ni enjoy. Wewe mwenzangu na mimi kumbe afadhali ya dogodogo. Sasa Ulaya uwaga unafanya kitu gani? Eh? Ama nyie ndo wale mnaenda kuchuma matunda na vitu vingine kama hivyo, eh? Mkipata vipesa vidogo mnakuja kututishia sisi. Unajua maisha hivi ya jua kali nimeshachoka. Tunakaa hapa mpaka kiama, treni inapita saa ngapi? Sehemu ambayo tungekuwa tumeshaenda na kurudi na tumetoka yani dakika 2 tu. Eti mpenzi wangu, wewe unaona hii ni sawa kabisa? Nikuulize tu, nauliza kama baba mwenye nyumba.
Dogo dogo, itakubidi utulie kimya, kwa sababu wacha nikwambie, hiyo pesa kama unategemea mimi niweze kupata pesa sasa hivi, to tell you the truth, kweli pesa haipo. Na mimi mwenyewe nilikuwa sijui kama kuna hali ya hewa ya namna hii. Itabidi tutumie usafiri wa umma. Hata kule mimi huwa natumia usafiri wa umma, ni cheap na pia haichukui muda mwingi, treni itafika. Na ukiniuliza Ulaya nafanya nini, there is a personal thing, eh? Ni kitu ambacho siwezi kukuambia kwa sasa hivi dogodogo. Mimi na wewe tumekutana juzi tu, unataka nitumie mpaka ile pesa ambayo niko nayo and then after ukikimbia? Hapana dogodogo, kuwa mvumilivu. Uko na mimi, nitakulea ili mradi haukosi chakula, ukitaka kuvaa utavaa. Hayo mambo mengine twende kwa utaratibu maalum.
Hivi na wewe kumbe una roho mbaya namna hiyo? Yaani wewe ndo umeenda kuuza ile nyumba? Kwani mjomba alikupa haki wewe? Eti wewe usiyekuwa na akili. Ni lini ulikuwa na hiyo akili? Mbona umeenda kumzunguka mama yangu ukaenda kuuza hiyo nyumba? Nimeenda kufuatilia mpaka watu wameniambia ni wewe umeiuza. Hivi Sharon, Sharon, kabisa unamwacha shangazi yako ambaye amekulea atangetange huko barabarani ndo usikie furaha na faraja ndani ya moyo wako? Sharon, ina maana sisi ulituona tukikaa pale tuna enjoy sana maisha ama ni kitu gani? Mbona unakuwa na wivu wa namna hiyo? Sasa hivi tutaenda kukaa wapi Sharon? Ulipokuwa unauza hiyo nyumba haukutufikiria na sisi kina Rosie ndugu zako? Kumbe ulikuwa unaishi tu na sisi kinafiki, ili mradi tu tuondoke. Ndo raha yako hiyo ilikuwa. Yaani nimeshangaa sana. Sharon, wewe haukuwa mtu wa kumfanyia shangazi yako hivyo. Haukuwa mtu wa namna hiyo. Umenistajabisha sana yani Sharon. Huo ndo mwanzo tu. Mama yako ana roho mbaya. Nikwambie tu kwa ufupi. Yeye ndo ambaye alimfanya babangu mpaka sasa hivi yuko mahututi. Mwambie kwa nini alikata breki kwenye gari ya baba yangu. Na huko nilikotoka, nimetoka kumwambia kwamba nimeuza hiyo nyumba. Nimtafute mahali pa kukaa. Kama mama yenu anamfanyia babangu roho mbaya, na mimi nitafanya moto uendelee kumchoma. Atalala barabarani. Najua hana ndugu ambaye anaelewana naye. Ataenda wapi? Na unafikiri kwamba mimi nilikuwa sina akili? Nilikuwa tu niko na mambo yangu bize. Unasemaje? Yaani sikuwafikiria nyinyi. Nyie huwa mnatufikiria sisi. Mbona uwaga mumwambie mama yenu aache hizo tabia ambazo yuko nazo? Bora hata dada Flora naweza nikamfikiria, lakini sio wewe. Wewe ni mchawi tu kama alivyo mama yako. Nenda mtalala hospitali. Usiniulize mimi mtalala wapi. Na nyumba nimeuza ni ya my dad na hakuna mtu wa kuniuliza, na nimetumia original document. Nyewe mlikuwa nayo. Fanya uondoke hapa hospitali. Sharon, fanya uondoke. Na hata siku moja nisikuona umekuja kumuona tena mama. Leo hiwe mwanzo na mwisho. Kumbe umeungana na dadako, ulikuwa unajidai tu mnafiki mkubwa wewe. Na kama sio Marlene kuniambia haya yote, na ngoja uone. Wewe unailetea moto familia yangu. Ngoja na mimi nione nitakavyowaletea moto. Na muone kama mtakaa kwa amani. Kama sisi tunavyoishi vibaya, ndivyo na nyinyi mtakavyoishi. Haiwezekani yani sisi tuishi maisha magumu, alafu nyinyi muishi maisha starehe. Hata siku moja. Hata huyo mjomba akifa, wala hata sijali. Kwa sababu hata mama yangu mwenyewe dada yako amempiga kiasi kwamba mama yangu hata kukaa hospitali hawezi. Ni kuumwa na kichwa tu. Sasa sikiliza nikwambie. Moto nitakaowaletea hautozimika. Ni moto wa petroli. Subiri mwanze kuicheza ngoma. Taarifa yako sasa. Mimi nimepiga mizuizo na hautolipwa hata senti 5 kutoka kwenye kampuni ya baba yangu. Nione huo moto utakaoniletea ni moto gani.
Moto ukiwa na njaa, utafute chakula tumboni, utafute moto wa kuniletea mimi. Mtoto wa tajiri ni mtoto wa tajiri tu. Kamwe maskini hawezi kushindana naye. Moto nitakao kuletea hautoamini katika macho yako. Wewe ni mchawi, mshirikina mkubwa wewe. Na kama mamako ni mchawi, umekabidhiwa mikoba. Na kama ulikuwa unafikiri kwamba Sharon hataweza kufanya chochote, subiri uone. Nitawanyang'anya kila kitu. Nataka niwaone mkiwa mnateketea kwa uchungu na mtajiua wenyewe. Sitowaua. Wacha niende na shughuli zangu. Ehe, bwana mkubwa, umeshapika nini huku jamani? Ndugu yangu, leo nimepiga vyombo. Nimepiga vyombo leo mpaka wakanijua Fatuma Kibadule, eh? Kweli Fatuma Kibadule. Wale maadui zangu wote leo nimewafedhehesha. Walijua mwenzangu sina hela. Ndugu yangu nikafika pale nikasema mpe, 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 kwani shilingi ngapi? Bia zenyewe buku buku, buku na 500, buku mbili. Nashindwa nini mimi? Fatuma Kibadule nimewakomesha, yani huko wamebaki, yani wananisifu tu. Wanasema mwanamke Fatuma Kibadule peke yake. Sijui unanielewa mume wangu. Hebu niambie, ushapika? Au na wewe wataka nikulipe tena ndo upike? Basi leo nakukata laki. Nataka upike. Tena chakula kiwe kitamu, iko uunge unge kweli kweli. Manake siwezi kukaa hapa basi niko kero juu juu, nishindwe kula vizuri kwa sababu sija kukata laki. Nakupa laki. Nenda kapike. Umepika nini kwanza nijue?
Kweli mzee wangu aliamua kuchezea pesa, kumpa huyu mwanamke kipangaliki. Huyu mwanamke eti ndo huyu ndo mfanyabiashara eh? Nakwambia utakunywa mapombe, utakunywa mapombe na ubaya wa pombe, kesho utoamka una akili hizo ambazo uko nazo sasa hivi. Mke wangu nikate na 200,000, wapi 100,000? Nipe 200,000 mimi Oto. Nitakupikia niunguze na vidole, niweke huko na miguu kabisa. Hivi wewe Fatuma Kibadule, hiyo pesa si ulipewa ya biashara? Hiyo ndo biashara ambayo unaifanya. Nilimwambia mzee wangu aangalie na watu wa kuwapa pesa. Ni wewe sasa. Wewe fikiri milioni 5 ni pesa nyingi. Yaani ukikata, ukiondoa 10,000 10,000, ukaondoa kalaki, hamna pesa hapo. Sisi watu wa mahesabu makali tunakwambia. Sio usione na kuonea eti na kuonea wivu. Hakuna wivu ninao kuonea. Na kuonea huruma. Fatuma Kibadule unapotea. Jua litakalo kuwakia sio la kawaida na sio la nchi hii.
Huyu bwana naye, kwani we pesa inakuuma nini? Pesa nimepewa mimi. Either nafanya biashara sifanyi biashara, wewe haikuhusu ndugu yangu. Hebu niache kidogo, nipumzishe kidogo. Unafikiri Fatuma Kibadule nawaza hayo? Ndugu yangu, mimi nikicheza vibao kata tu naenda kulipwa. Ndugu yangu, nataka nimiliki kundi la vibao kata. Hiyo biashara yenyewe nimeona nikikaa hapo Fatuma Kibadule nitadoda tena, nitadoda kweli kweli. Niache kwenda kumiliki kundi la kibao kata na mimi mwenyewe na kata kata. Nakula na utamu ndugu yangu. Nije nikakae tena naenda kuuza nyanya, vitunguu, mchele, we mwenyewe ukipigwa na njaa unakuja kuchukua dukani. He bwana, ili vipi? Kumbe kufikiria haraka haraka ndugu yangu haujui. Wakati tukienda vibao kata pale ndo tumesha tuko full. Yaani pesa inaingia tu. Mimi ndo mwenye kundi tena. Mimi ndo na wa manage tena. Watoto wa mjini wanavyosema. Niache kupata pesa? Hebu wote sikiliza nikwambie. Hiyo 200,000 unayotaka babu nitakupa. Kwani shilingi ngapi? Hebu pika huko. Na wiki
Mtoto chuchu sa sita. Nimekwambia mimi nakupenda bwana, eh? Mimi nimekupenda. Unaenda kujitangaza kwenye redio, mambo gani hayo sasa? Mimi nimeshakwambia mimi ndo mtu wako, mimi kijana wa sasa. Hebu sikiliza nikwambie, hao unaowatafuta huwezi kuwapata. Mimi ndo niliopo. Hebu niangalie vizuri, niangalie vizuri. Hebu angalia namna ambavyo nimetupia hapa ma bling bling. Unashindwa nini kunikubali mimi nikupe vitu vya ndani, yani ndani ya uvungu kabisa. Upendo wangu mimi unaujua, uko ndani, yani hakuna mtu ambaye amewahi kuuchimbua akajua. Nimekusubiri utoke studio mara ngapi? Nataka nikatangaze mimi dunia kwamba mrembo umeshapata mtu na mimi ndo mtu mwenyewe. Unanionaje sasa nilivyovutia? Yaani ningeingia tu pale, mtangazaji mwenyewe angeblow mapigo. Umepata wapi handsome kama hili? Manake mimi ni handsome.
Hivi Damiani unanitafutaga kitu gani? Si nimeshakwambia sikutaki. Hicho kichwa kimebondeka bondeka, utasema yaani ni chapati ilikuwa inasukumwa. Hiyo chapati ikashindwa kusukumika vizuri. Eh? Kichwa kina mabonde namna hiyo, sasa utakuja kunipatia shida mimi wakati wa uzazi, wakati nikipush. Hicho kichwa kina mabonde namna hiyo. Huyo mtoto atakuwa ni mtoto aina gani? Damiani, sikiliza nikwambie. Pesa hauna. Unakaza kubadilisha, unavaa mashati ya pinki sasa hivi, alafu unaniambia kwamba unanipenda Bi Zamira kweli? Unanipenda kweli? Hebu nunua hata kagari kidogo. Nilishakwambia nina rafiki yangu ambaye ameolewa, ana kagari. Hebu nunua hata kagari tuvurugane hapo barabarani na mimi nipige ma siku nyo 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 nyo. Unakuja unanitembelea tu na miguu. Unaniambia ni kijana wa sasa, kijana wa kale. Umevaa makofia mara ya njano, mara ya pinki, mara ya papo. Hivi Damiani una akili nzuri kweli? Yaani wewe ndo mtu ambaye uliopo. Yaani wewe nimeshakwambia hata ubaki mwenyewe. Bora nibaki bendera chuma, mlingoti chuma, nibaki nimesimama kidedea namna hiyo. Wacha kunisumbua kabisa Damiani. Waachana na upepo wangu kabisa, kwa sababu utaniumiza akili.
Yaani wewe fanya hivi, zunguka zunguka, mtafute. Hivi wewe una gari wakati unaniambia mie nipate gari, unalo hilo gari? Sikiliza nikwambie, mimi gari langu liko bandarini linakuja, na ndio maana nimekuambia muda sio mfupi, nakwambia tena utanitafuta, lakini Damiani nitakuwa sipatikaniki, nami nitang'oa visu zaidi yako. Nitachukua kishando, yani kishando hapo barabarani, yani nitakuwa na mtoto mzuri kakaa kiubavu hivi, alafu utakuwa unapita hivi hivi, unatembea hivi hivi, na nitakuacha hapo. Nikubali mimi wewe tuanze wote maisha. Gari ikitoka bandarini nakwambia unakaa mkono wa kushoto hapo, tunaenda. Mbona hutaki kuelewa mambo ya mavazi? Nimepiga kishati cha pinki, nimepiga kikofia cha njano, hayo ndo pamba zangu. Wewe unataka nivae vitu gani? Mimi nimeshakwambia ni mzee wa kale, lakini kijana wa sasa. Hata ukiniangalia ndani ya moyo wangu kuna ukijana kijana hivi unachipukia. Mimi sasa ndo Damiano. Wengine wote ambao unawatafuta huwezi kuwapata, sio hadhi.
Ai, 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 ai. Bora nife, bora nife, yaani bora nife niondoke katika hii dunia. Jamani, leteni kamba nijinyonge. Huyu mtoto ameenda kuuza ile nyumba, nitakaa wapi? Nitakaa wapi Joyce? Kwa nini huyu mtoto amekuwa na roho ngumu namna hii? Anaweza kuniuzia mimi nyumba? Huyu anaweza hata akanichomea ndani. Hichi kitoto nilikuwa nakiona ni kama kipunguani, lakini kumbe kitoto hakuna kitoto hapa. Ni yani yaani amenipa moyo umelipuka, moyo umelipuka. Nitakaa wapi? Hakuna hata ndugu anataka kuniona. Maisha yangu sasa yamekuwa ya kutangatanga, yaani nitatanga na njia Januari mpaka Disemba. Nimechoka jamani. Najitahidi kuvumilia lakini wapi.